Katika kuelekea katika mchezo ambao unaenda kupigwa siku ya Jumapili kesho kutwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili za jioni, tumeweza kupata taarifa ya kuzungumza na miongoni mwa watu ambao wanaelekea katika mchezo huo, si mwingine ni yule ambaye akitajwa midomoni mwa watu walio wengi, wachambuzi na wadau mbalimbali wa soka, ambaye ni kiungo mshambuliaji wa US Gendarmerie Victorien Adebayor. Ameweka wazi kuwa atahakikisha anapambana kwa nguvu ili kuisaidia timu yake kupata ushindi dhidi ya Simba Sport Club Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo huo wa mwisho wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho utapigwa Jumapili ya Aprili 3. Unatarajia kuwa mkali kwani kila timu ina nafasi ya kwenda robo fainali ikiwa itashinda mchezo huo. Wageni wanatarajiwa kutua nchini au wamekwisha kutua nchini siku ya Alhamisi kwa ajili ya kujiandaa dhidi ya mchezo huo. Licha ya hivyo, Adebayor ambaye amefunga mabao matatu kwenye michuano hiyo anahusishwa kutakiwa na Simba Sport Club, na hivi karibuni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Salim Try Again aliweka wazi kuwa wangependa kumsajili nyota huyo kutokana na kiwango ambacho amekwisha kukiona na kukitazamia katika mchezo mbalimbali ambayo Adebayor ameweza kusema. Lakini pia Adebayor ameweza kusema kwamba licha ya mchezo huu wa Simba kuwa muhimu sana kwetu na kwao, ila nitakuwa na furaha sana kuwaona mashabiki wa Simba na kuweza kucheza nao nyumbani. Kwa upande wangu, maandalizi ya mchezo huo yapo vizuri na sina presha yoyote kuelekea mchezo huo, na nitajitahidi kufanya vizuri ili kuisaidia timu yake ambayo kwa sasa bado yupo nayo, ambayo ni US Gendarmerie. Lakini pia ikumbukwe mchezaji huyo amekuwa akihusishwa zaidi sana kusajiliwa ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, na palishakuwa na mazungumzo ya awali na bado anaendelea kuwa mazungumzo ya awali kwa ajili ya kumpata mchezaji huyo ambaye mpaka sasa katika ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika amekwisha kutupia mabao matatu, akiendelea kuonyesha kiwango chake kilicho bora zaidi ambacho kimewafanya mashabiki mbalimbali au wadau mbalimbali wa soka, lakini pia bila kuwasahau viongozi wa Simba Sport Club kutamani mchezaji huyu kuingia katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, licha ya kuwa ni miongoni mwa wapinzani wao ambao wapo nao kwa siku ya Jumapili. Lakini pia hapa nahisi patakuwa na mazungumzo tena dhidi ya mchezaji huyu kuhamia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tumeweza kupata mazungumzo na Salim Try Again kuweza kuzungumza kuhusiana na usajili wa mchezaji huyu mara baada ya siku ya kwanza kufanya naye mazungumzo, na bado akaendelea kufanya mazungumzo, na sasa Adebayor pia anatua Tanzania kwa ajili ya kucheza na Simba Sport Club. Wana kipi cha kuzungumza naye ili kuweza kuendelea kumshawishi aweze kujiunga katika dirisha kubwa la usajili ambalo hili la sasa linaelekea ukingoni, na mara baada ya kutamatika ni kweli wataweza kumpata mchezaji huyu. Aliweza kusema Simba hatushindwi, tutakapopahitaji ndipo ambapo tutakapopapata. Kwa hiyo kuhusu Adebayor, Watanzania na mashabiki mbalimbali wa soka waendelee kusubiri tu, waangalie kiwango chake, na Simba pia inaendelea kumsikilizia kocha mkuu Pablo Franco Martin kwa kile ambacho ataweza kukifanya. Lakini kubwa zaidi, Pablo amepewa pia mchezo huu tu, akishindwa kufanikisha Simba kuingia katika hatua ya robo fainali, basi na yeye anachanja mbuga. Endelea kutazama chaneli yetu kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza na kukuhabarisha.